Yes, boys and girls, today we are back again. Eh? We are back again in KG Chipande, au sio? Leo I have got na mshikaji wangu hapa leo. Babas
Yeah, it's a boy Hassan Mohamed Hassan, aka Mohaa the Don.
Muhammad Hassan Mohaa the Don, au sio?
Yeah, all the way yeah, all the way from 254, representing Coast 001.
Long time brother, sio? All the way from where? Au sio 001 hiyo, sio? Maze tumechukua long time sana maze kuingia kwa hii studio yetu maze. How do you see our studio, brother? Unaje studio yetu ikoje?
Ah, it's quite amazing.
Maze wakaribishwa sana, karibishwa brother.
Yeah, shukran, shukran.
Na Muhammad Hassan bana, leo tulikuwa kuna kitu fulani tutaka kuongea kwa sababu mwanzo kwa TikTok unajitaje vile?
Mohaa Hassan.
Mohaa Hassan.
Yeah.
Hakuna ma 00 huko.
Ah, iko lakini sio hapa kusearch
So Mohaa Hassan, it's like that.
Mohaa Hassan ukisearch tu italeta.
So oh, una search Mohaa Hassan kwa TikTok unampata mshikaji wetu pia, usio?
Yeah.
Leo fasta fasta tunataka kuongelea kitu fulani ambayo inasumbua watu mazee, unaona? Ina affect kila mtu, si ati mtu mmoja ama wanawake ama wanaume. So nataka tuongee tu, yani tuelewe hizi vitu zinaendaje, kwa sababu we have our parents, au sio? Tuko na wazazi wetu ambao wengi sana, sio wote lakini wengi, unapata mtoto analaumu kuhusu mzazi sana sana, ama unapata mtoto anasema mzazi wake anamwambia sana sana, anampa direction ya kufuata. Mfano, anamwambia hauruhusi kuoa kwa famili fulani, ama wewe ni Mgunya, hauruhusi kuolewa na mtu ambaye si Mgunya. Sure. Ama wewe unatoka sehemu fulani, basi hauruhusi kuoa sehemu fulani. Nataka tuongelee jambo walichukuliaje kama wewe Mo.
Unajua katika kuna family nyingine, unajua kila family haziko sawa.
Sure.
Tuseme kama inategemea na kabila. Unaona, sana kama ndugu zetu wa Somali, wazazi wao hawezi kubali Somali wawe na mtu mwingine wale wako, lakini it's rare kupata.
True, true. Amekubali olewe na familia ingine. So ikitokea kama kwako wewe, kwa sababu mi tayari ikinitokea mimi na siwezi. Sasa ikikutokea wewe ukiambiwa bana kuna kabila fulani hufai kuoa bana, wewe chukuliaje hilo? Cheki either ni grandi, ni mother, ni buda amefuata ama ni mjomba, nikwambia mazee hauruhusi kuoa kwa familia fulani.
Unajua kaa mpaka aje kwambia hivyo ni wafaa ujue kwa nini nasema hivyo.
Sure.
Labda pia wafaa uangalie background ya hiyo family nini na nini, unaona. Hata pia kwenye dini nasema kabla hujaoa wafaa uangalie background ya familia yule mwanamke ikoje.
Ikoje, right? You
Sasa ukiona kama kuna makosa,
have to get married, huh?
yeah.
Na ukiona kile kitu ambacho kinasababisha mpaka mzazi akufikie hivyo, unafikiri ni nini? Kwa sababu mimi pia mimi ishanitokea, kuna mshikaji wangu mimi ashanilalamikia sana ile kwamba mazee, nataka kuoa mtu fulani, lakini sasa mtu wa kwetu hataki nimuoe yule msichana. Kisa jamani Mgunya, yule msichana si Mgunya. Jamaa niko naye nafanya naye kazi. So sasa yeye jamaa amependa msichana kabisa roho yake yote. Lakini sasa haruhusi, wazazi wake hawataki amuoe yule msichana. Anambia bana, kama atakuoa subiri nikutafutie, nitakupa.
Hapo kusema kweli, hapo wazazi wapo wanachemka.
Sure.
Inategemea relationship yako wewe na yule mwanamke, umeona.
True.
Labda nyinyi mko kwenye relationship nzuri, alafu ushakaa na yule mwanamke kuona tabia zake ni hivi na hivi zinaendana na zako. Sasa nini
Kizazi sana. Na kitu ingine bro, unaonaje na hii pia mzazi kutaka akucontrol na pesa yako mfukoni,
ni control.
na pesa yako mfukoni, kwambie bana nataka kujua mshahara wako na
Ah, hiyo nayo
ipataje hiyo? Ishai kutokea?
hiyo mi bado haijanitokea na nashukuru wazazi wangu hawajaniuliza.
Alhamdulillah. Na unaona ni sawa ama si sawa?
Ah, si sawa mimi kwangu sio sawa.
Hiyo sasa pia watu wengine wanakosa unapata mtu amepata pesa lakini anaitumia vibaya, maybe tuseme labda bado ni utoto ama ni kutokuwa na majukumu vile.
Na unajua kuna situation mbili, umeona eh? Wewe kama ni mtoto nini, una majukumu na ulikaa na wazazi wako, ushaona. Unajua pia inategemea na mtoto.
Vipi yani?
Inategemea na mtoto relationship yake yeye na wazazi.
True.
Umeona eh?
Lakini sasa unajua mpaka mtu ajitambue aseme, ah, mimi ni mtoto, kwa hivyo acha pesa yangu nimpe babangu ama nimpe mamangu. Unajua ni ngumu sana. Mtu huko kujikubali kwamba, ah, mimi ni mtoto bwana, kwa hivyo acha pesa yangu nimpe mzazi. Unajua ni ngumu. Mtu yajiona ni, lakini obvious wazazi wetu sio wanatoa watoto hata baada, hata wewe kama una miaka mingapi mzazi wako akikuona.
Unajua siku zote mzazi huwa anakutakia mazuri, anatakia mazuri mtoto wake.
Exactly.
Sasa ana sababu kwa nini anataka kucontrol na hiyo pesa yake.
Exactly. Sure.
Sababu always parents they are positive na wewe.
True.
Wanataka wewe ufanikiwe uendelee. Sasa lazima atakuwa na sababu kwa nini yakwambia ataka kucontrol na hiyo pesa yako vile utakavyotumia nini.
Lakini okay, mi ni assume labda sababu akikuona kama mfano ni mlevi wanaweza kuambia hivyo, si ndio?
Umeona?
Haya, cheki. Mzazi amekutafutia kazi.
Ah,
Mzazi amekutafutia kazi kwa county government, let's say. Ama amekusafirisha Saudia, ni nchi yote ile amekusafirisha.
mm.
Afa nikwambia bana, mimi ndo nikusafirisha, kwa hivyo hiyo pesa yako lazima mimi nipate mkononi nikupangie.
Eh, lazima hiyo.
Si ati ni request, you have to, lazima.
Hiyo lazima.
Hiyo ikoje kwa yasimamaje hiyo?
Hiyo ina sound weird mazee.
Hebu imagine.
Eh, au unajua sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa mpaka unafanya kazi una earn.
Naam, true.
Wewe sasa ushakuwa mtu mkubwa, pia mzazi afaa aelewe. Huwezi ni control mimi na pesa sababu kile ninachokifanya najua.
Nyama sana, sure, true. Na hii ikitokea situation kama hiyo sasa, wafikiri unaweza muongelesha vipi mpaka kuelewe mzazi? Kwa sababu once akikuuliza ukimjibu atakwambia, "Oh, kwa mjeuri."
Ah, unajua kuna vile utakavyomuongelesha mzazi wako. Si ati mzazi anakuambia hivyo na mzazi kama amekosea wazee tayari kupigia oh, ni hivi na hivi.
Sure.
Ah, yule ni mzazi.
Exactly.
Hata kama amekosea kuna ile namna ya kumuongelesha. Mzee bana ni hivi na hivi na hivi. Lakini wewe bana kama mzazi anakutafutia kazi nini, afaa umwangalie mzazi wako.
Kuna kumwangalia na kuna ile ya kwamba anakulazimisha ufanye hilo jambo.
Hapo kulazimisha hiyo sio poa, hiyo siwezi support.
Sio sawa. Na sheria inasemaje?
Sheria.
Sheria, oh, kila mtu anasema ana sheria zake ambazo amejiwekea. Sasa kama wewe hela yako ukipata, sitakuuliza ifanyia nini, lakini ikitokea ukiambiwa na mzazi wako kwamba yataka certain percentage kwa mshahara wako kile ukilipo wamtumia.
Unajua pia hapo inategemea vile unapo earn wewe mwenyewe. Unaona eh? Yaani kwa mimi kile ninachofanya kazi, wale ni wazazi wangu.
Naam. Sure.
Yaani ni lazima mimi niwaangalie.
Kivyovyote vile, like si kwa ati basi wakuambia Modi basi lazima lazima you have to.
Eh, wewe mwenye mtoto pia afaa uangalie. Mzazi hata kama yajaweza vipi, lakini ukipata ile kwa lakini bila kumpa mzazi wako kitu haileti shida.
Yeah, sure. It's true. So guys, hebu jaribu we need your comments guys, eh. Jaribu comment utuambie kwamba ikitokea siku moja mzazi wako akikwambia umpe pesa kadhaa kwa mshahara wako ama akikulazimisha umpe pesa kadhaa kwa mshahara wako, wewe utareact vipi? Utampa ama utamwelewesha ama hutampa, utamnyamazia? Unajua kuna wale wengine wapata message ankutumia mzazi ankwambia, "Oh bana, mimi nataka tenga 10 bana, kivovote by kesho, na wewe pekee unafaa kunipa na lazima unipe, na usiponipa wewe si mtoto wangu."
Ah, hapo mzazi atakuwa na afaa elewe, afaa elewe.
Lakini si viko kwa jamii vitu kama hivyo.
Eh, viko lakini pia mzazi afaa elewe, si hata atake pesa tu ghafla. Umeona?
So mazee wazazi sasa ni unafikiri iletwa na nini? Kwa sababu zamani haikuwa hii story.
Ah, unajua sasa hii maisha sasa hii digital, wazazi wetu pia huwa digital.
Kwa sababu ama unafikiria mzazi anakwambia kuna kitu, kuna TV inakosekana kwa nyumba na lazima ununue hiyo TV. Na ni wewe pekee unafaa kununua TV. Hata kama mko acha hata kama mko watoto 10 atapiga simu kama watoto wote, lakini anakuambia, "Oh, Modi lazima ununue hiyo TV leo."
Kwa kuwa niko kata.
Kwa kuwa uko Qatar.
Lazima.
Ushaelewa?
Ah, kama pesa unayo
Eh.
basi unaweza mtumia, lakini kama hauna kuna venye vile waweza muongelesha. Sasa kwa saa hii sina, lakini acha tuangalie siku tano. Itakuwa
Unafikiria ni vizuri mzazi kubeg pesa yako?
ah, hiyo haileti shida, it's not good.
It's not good.
Mzazi asifikia kwa sababu angalia pale alipokutoa mazee, ametumia nini mpaka hapa amekufikisha ukapata kazi, sasa ni wakati wako.
True, true.
Mimi pia Kuna sometimes pia kwa uangalie mzazi akiitisha chochote, usio ule mgumu sijui nini, sio poa, sio poa.
Sure, jitokeze. Sema pia
Yaani jaribu kuwa mrahisi kwa wazazi wako. Unajua pia ukiwa mrahisi kwa wazazi wako, ukiwa Mungu ndo anazidi kukufungulia.
Sure, true. Na wanazungu wanasema charity begins at home.
Sasa charity begins at home.
Na charity nzuri ile ambayo unaifanya nyumbani ndio ina baraka nyingi kuliko ile ya nje. Mazee, hebu uambie kitu fulani jamaa, waambie kitu fulani kuhusiana na hili jambo, kwa sababu mimi nimepata hii information nimeipata kwa mshikaji wangu na nikasema kwa sababu leo tuko sote lazima tuiongelee. Wazazi kama hawata watch but watu wakiwatch, unawaambiaje wale watu ambao wanakuwa yani wanafinyiliwa na wazazi wao na hii maneno?
Kile kitu nitakachoambiwa ni yaani tusiwe yani
Kufinya roho, yani tusikataze wazazi wetu pia
boss kwa wazazi wetu, na pia wazazi pia sometimes afaa umuelewe mtu kama mwanao akwambia sina hichi sina hichi, pia afaa umuelewe.
Yeah, so
Umuelewe. Sasa tu lazimisha kwa kuwa ni mtoto wangu na wafanya kazi hapa.
sure.
Kwa mtoto pia huko kuna mitihani anapitia, kuna majaribu anapitia labda.
True.
So unajua tena huku ukifanya makosa kwa mkala hapa pesa zikienda.
Sure. True.
Mitihani pia huko watu wanapitia. So wazazi slow down tu kiasi. Sasa tuone mtu kwa Qatar uone jamaa upata pesa tu, watu wanapigwa na jua, kwa na baridi ile mbaya.
Yeah, sure. Mazee, it's true.
Tuelewe na pia watu wanaofanya kazi huku msisahau wazazi wenu. Na wazazi wamekuangalia tangu mtoto mpaka hapo umefikia, una ndugu zako wamekuangalia vizuri. Akihitaji kitu kama unacho sisi.
Mpe.
Tuwafanyie wazazi wetu.
Na kuna bro, na kuna wale wengine wanasema mi kwetu tuko sawa, si lazima nitume pesa mimi. Wajua tuko nao.
Najua. Inategemea kama kwenu mko sawa alafu mzazi hahitaji chochote, kuna ile afaa ujikisi. Umeona eh?
Yeah.
Afaa ujikisi kidogo. Mimi utakaa vipi gambo wewe bila kumpa?
Yeah, hiyo ni ngumu.
Eh?
Ati kwetu tuko sawa, kwetu tuko sawa, si lazima tutume pesa. Wewe chunga. So guys, make sure you subscribe and like our YouTube channel. We'll be back again.